بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلقه نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واستنى بسنته إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا يا عليم يا حليم. أما بعد، baada ya kumshukuru Allahu jalla jalaluh na kumtakia ziada za sala na salamu kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na darsa yetu ya kitab Alfiqh Almuyassar fi Dawi Alkitabi Wassunna kilichoandikwa na nukhbatun min alulama, wateule katika maulama, jazahumullahu anna wa anil muslimina khaira. Tupo katika kitabu sala na katika mlango wa 15, albabu alkhamis ashar, ambao unaeleza fi salati aljinazati wa ahkami aljanaiz, kuhusiana na sala ya maiti na hukmu za maiti. Na tupo katika almas'alatu sabia, mas'ala ya nne katika mlango huu, ambayo inasema hamlu aljinazati wassairu biha, ni kubeba au utaratibu wa kubeba jeneza na kwenda nalo au kutembea nalo kwenda makaburini. Kuna utaratibu gani ambao uliowekwa katika sharia ambao tunapaswa tuufuate katika jambo hilo? Wanasema wanawazuoni rahimahumullahu ta'ala, yusannu ittiba'u aljinazati wa tashyi'uha ila alqabri, kwamba inasuniwa kufuata jeneza au kumfuata maiti, wa tashyi'uha ila alqabri, na kumsindikiza mpaka kufika kaburini. Hii ni sunna na ni haki miongoni mwa haki za Muislamu. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, wa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyosema, man shahida aljinazata hatta yusalla alayha falahu qiratun, yani atakaye hudhuria msiba na akahudhuria maiti mpaka akaswaliwa, falahu qiratun, basi atapata malipo ya qirati moja. Waman shahidaha hatta tudfan, na atakayeshuhudia na kuhudhuria mpaka akazikwa maiti yule, falahu qiratan, basi atapata qirati mbili. Qila, pakasemwa, wama alqiratan, na ndo nini hizo qiratan? Qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, mathalu aljabalaini aladhimain, mfano wa milima miwili mikubwa. Naam, tuliona hadithi hii katika masala iliyopita, si ndio? Na tukaona kwamba huu ni mfano ambao unafananishwa kuonesha malipo makubwa ambayo anayoyapata mtu wakati anapohudhuria maziko. Yani unapohudhuria maziko basi kuna malipo makubwa. Ile kuswalia tu basi kuna qirat, yani unapata malipo kama vile thawabu za mlima mkubwa kabisa wa Uhud. Lakini pia ukihudhuria mpaka akazikwa basi mara mbili yake malipo. Kwa hiyo ni vyema kama tunakuwa hatuna dharura basi tukahudhuria maziko mwanzo mpaka mwisho, na lengo liwe ni kutekeleza haki ya Muislamu mwenzetu, lakini pia kupata malipo haya ambayo yameahidiwa katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hiyo imetangulia takhriji yake ambayo ni muttafaqun alayhi. Kwa hiyo akatuambia wanazuoni, wayambaghi lilmuslim, na inampasa Muislam, idha alima biwafati ahadin min almuslimin, atakapojua kufariki kwa yoyote miongoni mwa Waislamu. Inapasa kwa Muislamu atakapojua kwamba Amefariki mmoja katika Waislamu, an yakhruja lihamli jinazatihi wassalati alayhi wa dafnihi, kwamba atoke akabebe jeneza lake na akamsalie na akamzike. Hii ni haki ya Muislamu. Kwa maana umesikia matangazo ya kifo kwamba fulani amefariki, basi lazima kwamba uwe unamjua, madam ni Muislamu mwenzio na fursa unayo, basi hudhuria mazishi yake. Lakini isiwe kama wale wanaosikiliza matangazo ya vifo alafu wanakwenda kwa ajili ya miradi yao, anakwenda kwa ajili ya kuchangisha, kwa ajili ya kufanya hivi na hivi, kama ilivyo katika misiba ya inayotokezea ya kina mama. Nasikia huko kuna michango chungu nzima inachangishwa, mara mchango wa hivi, mara mchango wa hivi, yani watu wanatumia zile fursa, hatimaye mpaka kukatolewa na ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar muongozo juu ya mambo kama haya, ili kuchunga watu wasiwachukulie watu au wasichukue mali za watu kwa batil. Wala taakulu amwalakum bainakum bilbatil, ya ayuha alladhina amanu la taakulu amwalakum bainakum bilbatil wa tudlu biha ila alhukam, msile mali baina yenu kwa njia ya batil. Wengine taban ndio wana malengo, lakini si kutumia maeneo kama yale kwa kufikia katika malengo yako bila hata ruhusa pengine ya wale wafiwa. Tayib. Au wengine wanakwenda wanauza vitu, wanauza nini. Kwa hiyo si utaratibu mzuri. Kwa hiyo inapasa kwa Muislamu, unapojua tu kwamba Muislamu mwenzio amefariki, basi ukaenda ukahudhuria maziko yake na ukabeba jeneza lake na ukamzika, ukamsalia na kumzika. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, haqqul muslimi ala almuslimi khamsun, haki ya Muislam juu ya Muislam mwenziwe au haki za Muislam juu ya Muislam mwenziwe ziko tano. Ya kwanza, raddu salam, kumuitikia salam, anapokusalimia umuitikie assalamu alaikum wa alaikum assalam, au ukizidisha ni uzuri zaidi, fa in zidta fa huwa khair, ukizidisha wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, basi ni bora zaidi na malipo yanakuwa ni makubwa zaidi. Kwa hiyo haki ya kwanza ni kurejesha salam, wa iyadatul maridhi, na kumkagua mgonjwa. Katika haki ya kwanza imekuja riwaya nyingine kwamba idha laqitahu fasallim alayhi, unapokutana naye msalimie. Kwa hiyo kusalimiana ni haki, sio kurejesha tu, ingawa kurejesha ni wajibu, lakini kutoa ni sunna. Na tumepata wapi haya? Pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, wa idha huyitum bitahiyatin fahayyu biahsana minha au rudduha, na mtapoamkiwa maamkizi yoyote basi rejesheni kwa maamkizi mazuri zaidi kuliko yale, au yarejesheni, kwa maana itikieni au mrejeshe vizuri zaidi. Kwa hiyo kurejesha vizuri zaidi imetangulia kuonesha kwamba ni bora zaidi. Kwa hiyo unaposalimiwa sema wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa hiyo hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, fahayyu, mtakapoamkiwa basi na nyinyi amkieni au itikieni. Basi hiyo ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wal amru yaqtadhi alwujub, amri inamaanisha uwajibu na ulazima wa kuitikia kile kilicho au kilicho kutekeleza kile kilichoamrishwa. Ama kutoa inakuwa ni haki, kutekeleza haki ya Muislamu. Kwa hiyo haki ya pili, iyadatul maridhi, kumkagua mgonjwa, wattiba'ul janaiz, na kushindikiza jeneza au kuhudhuria maziko. Na zimekuja nyingine kwamba idha stansahaka fansahhu au fansah lahu, Anapokuomba nasaha, maelekezo, basi mnasihi, muelekeze. Wa idha atasa fahamida Allah fashammithu, anapokwenda chafya akamshukuru Allah kwa kusema alhamdulillah, basi muombee dua kwa kumwambia yarhamukallah, Allah akurehemu, na yeye atakuombea kwa kuambia yahdikumullahu wa yuslihu balakum, Allah akuongoeni au akuongoe na akutengenezee mambo yako. Uislamu kwa kweli ni dini ya kupendana na kuombeana kheri. Tunapokwenda chafya, basi tunaombeana dua kama hizo. Kwa hiyo tusidharau dua hizi, ni dua ambazo malaika wanaziitikia. Hujui pengine upo pale malaika wanaitikia amin amin, inakuwa ni sababu ya kutengenekewa mambo yako kwa sababu ya chafya. Na tuna kila wajibu wa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema ile ya chafya, kwa sababu unatoa pumzi, unatoa uchafu lakini ile kurejeshewa pumzi baada ya chafya ni neema. Pia tuna wajibu wa kumshukuru Allah jalla jalaluhu. Kwa hiyo hadithi hii tuliiona rawahu au akhrajahu al-Bukhari, ameitoa Imam al-Bukhari. Na hii imekuja kwamba ni tano, haki za Muislamu juu ya Muislamu mwenziwe ni tano, lakini riwaya nyingine zimekuja kwamba ni sita. Sawa. Idha laqitahu fasallim alayhi wa idha da'aka faajibhu, anapokualika itikia. Wa idha stansahaka fansahhu, anapokunasihi, anapokuomba nasaha, maelekezo, mnasihi, muelekeze. Wa idha atasa fahamida Allah fashammithu, anapokwenda chafya akamshukuru Allah, basi muombee dua. Wa idha marida faudhu, atakapoumwa basi mkague, kamtembelee. Wa idha mata fattabi'hu, na atapokufa basi kamshindikize ukamzike. Kwa hiyo je, kuna mpingano? La, hakuna mpingano kwamba hii ameisema kwa wakati na inawezekana kwamba ile ya sita ameisema baada ya ile ikaongezeka nyingine. Kwa hiyo ala kulli hal, kwenda kumzika Muislamu mwenzetu ni moja katika haki zake. Wayataakadu dhalika, na linasisitika jambo hilo, linasisitizika jambo hilo, idha lam yakhruj ahadun fi jinazatihi, iwapo hatotoka mtu yoyote kwenda kumzika. Yani ikiwa hajatoka mtu yoyote kwenda mazikoni kwake, basi hapo itasisitizwa, na kama tulivyoona kwamba inakuwa ni fardhi aini. Sasa kama tunavyojua kwamba kumzika mwenzetu ni fardhi kifaya ikiwa watafanya wengine, lakini ikiwa hakufanya mtu basi itakuwa ni fardhi kwetu sisi. Wakasema wanazuoni, wala ba'sa bihamliha fi sayaratin au ala dabbatin, na hakuna ubaya kumbeba maiti huyo katika gari au juu ya mnyama. Sawa, eh? Mfano sehemu ya makaburi mbali, kwa hiyo tutampandisha katika gari atakwenda, au tutampeleka kule kama ambavyo inavyofanywa mara kadhaa, au ala dabbatin, au juu ya mnyama pia vile vile. Ikawekwa kile haudaji ile lile soji, alafu akawekwa pale, tukenda naye. Wala siyama idha kanat almaqbaratu ba'idatan, na hasa hasa itakapokuwa yale makaburi yako mbali. Makaburi yakiwa mbali, basi tunaweza tukampeleka kwa chombo, ikiwa hivi vilivyotajwa au vyombo vinginevyo. Wa ala tabi'i laha almusharakatu fi alhamli, na yule ambaye anayelifuata lile na kulisindikiza, basi ni vyema akashiriki katika kubeba ile. Ni vyema kushiriki katika kubeba, Kwa sababu ikisema kwamba kila mmoja asibebe, hatobebwa.
Lakini huyu kabeba kidogo, huyu kabeba kidogo, tayari ameshabebwa. Wayushra'u dafnu almayiti fi maqbaratin khassatin bilmauta, na ni sharia kuzikwa maiti katika makaburi mahsusi kwa ajili ya waliokufa, kwa ajili ya maiti. Ni sharia, ni jambo ambalo limo ndani ya sharia kuwepo maeneo maalum kwa ajili ya kuzikiana, kama ilivyo hapo Mwanakwerekwe. Kuwepo eneo kama lile na kuzikana katika eneo kama lile ni jambo ambalo la kisharia kabisa. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam kana yadfanu al-mauta fi maqbarati al-Baqi', alikuwa akiwazika maiti katika makaburi ya Baqi', Baqi' al-Gharqad, makaburi ambayo wamezikwa masahaba wengi wake zake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sayyidina Uthman ibn Affan amezikwa hapo hapo, na masahaba chungu nzima wamezikwa. Na makaburi haya yapo upande wa kusini mashariki mwa msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Makaburi haya yapo upande wa kusini mashariki mwa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, upande wa kibla kushoto yake, ukielekea kibla kushoto. Kibla cha Madina kiko wapi? Kusini, kwa sababu Maka iko kaskazini. Sawa? Kwa hiyo upande wa kibla kushoto ndiyo yako hayo makaburi, na ni eneo kubwa sana. Hivi sasa limezungushwa kuta, eneo kubwa sana. Kwa hiyo hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwazika waliokufa, na mpaka sasa hivi wanaokufa basi wanazikwa katika eneo lile. Kwa hiyo kuwepo eneo kama hilo katika mji ni jambo la sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nasema kama tawatarat al-akhbaru bidhalik, kama zilivyokithiri habari na hadithi katika jambo hilo. Hadithi na akhbari zimekithiri katika jambo hilo. Akasema rahimahumullah, walam yunqal an ahadin min as-salafi, na wala haikunukuliwa kutoka yoyote katika waja wema waliopita, annahu dufina fi ghairi al-maqbara, kwamba yeye amezikwa sehemu ambayo si makaburini. Labda Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kuna nas kwamba al-anbiya yudfanuna haithu yamutun, au kama qala alayhi salatu wasallam, kwamba mitume wanazikwa pale wanapokufa. Kwa maana ndio Allah subhanahu wa ta'ala akashachagua kwamba azikwe hapo, ndio maana akaichukua roho yake hapo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amefariki katika nyumba yake, nyumba ya Bibi Aisha radhiallahu anha. Kwa hiyo hapo ndipo alipozikwa, ingawa kulitokezea ikhtilafu za masahaba wapi azikwe wapi azikwe, lakini ikaja kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikaja kwamba mitume wanazikwa pale wanapofariki. Kwa hiyo akazikwa Mtume sallallahu alaihi wasallam pale, lakini Sayyidina Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu naye akazikwa pale, na Sayyidina Umar naye akaomba azikwe pale. Sawa? Kwa hiyo hii yote walikuwa wakifanya ili kwamba wawe karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wanastahiki kuwa hivyo kwa sababu walikuwa karibu naye tokea katika uhai wake na ni mawaziri wake, kwa maana ndio waliokuja kuwa ni makhalifa baada yake. Kwa hiyo wanastahiki kuwepo karibu. Kwa hiyo katika hali kama hiyo ndio utakutia wao wako pembeni. Ndio maana tunakwenda kuwasalimia tukienda Madina kule, tunakwenda kutoa salamu Katika kaburi la Mtume sallallahu alayhi wasallam, assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh, ashhadu annaka qad ballaghta ar-risala wa addaita al-amana wa nasahta al-umma wa jahadta fi llahi haqqa jihadi hatta ataka al-yaqin. Kwamba unamsalimia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kumwombea dua, amani iwe juu yako na rehma za Allah na baraka zake. Nashuhudia kwamba wewe umefikisha ujumbe na umeunasihi umma na ukafanya jihadi, haki ya kupigana. Tunamsalia na kumsalimia pale, na ukimsalia Mtume, ukimsalimia Mtume sallam, basi Allah subhanahu wa ta'ala anamrejeshea roho yake na anaitikia salamu yako. Waman salla, kama alivyosema, man salla alayya salatan wahidatan salla Allahu alayhi biha ashra, atakayenisalia mimi sala moja tu, basi Allah atamsalia mara 10. Alhasanatu bi'ashri amthaliha, kwamba jema moja nilalipwa mara 10 mfano wake. Hayo ni malipo ya kuanzia tu. Yudhaifu Allahu liman yasha, Allah anamuongezea amtakaye kwa mujibu wa ule uzuri wa kufanya amali yake. Kwa hiyo masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim na waja wema waliotangulia wote takriban walikuwa wakizikwa katika makaburi ya Al-Baqi', katika makaburi ya Baqi'. Tayib. Wa yusannu al-isra'u bil janazati fi ghasliha wa takfiniha, na inasuniwa kuharakisha kumwandaa maiti, fi ghasliha, katika kumkosha, wa takfiniha, na kumvisha sanda, wasalati alaiha, na kumsalia, wa dafniha, na kumzika vile vile. Yani tuharakishe, tusichelewe chelewe. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyosema, idha mata ahadukum fala tahbisuh, atapofariki mmoja wenu basi msimfunge, yani msimzuie muda mrefu. Wa asri'u bihi ila qabrih, na mharakisheni kwenda katika kaburi lake, mharakisheni. Isiwe mtu kwamba kafariki tokea asubuhi, anawekwa mpaka kesho, kwa sababu gani? Anawasubiri watu. Hapana, maiti asisubiri watu. Watu wakija watamswalia, kwa sababu hata kama watamsubiri hawatomkuta yu hai. Kwa hiyo atizikwe, alafu watakuja kumswalia hata katika kaburi lake. Sawa, eh? Kama ilivyopokewa hayo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama tulivyoona kwamba alimswalia yule imraatan sauda, yule mwanamke ambaye alikuwa au mama yule alikuwa akisafisha msikiti. Kwa hiyo hadithi hiyo akhrajahu at-Tabarani wa hasanahu Ibn Hajar. Anasema wama yafaluhu ba'dhu an-nas, na yale wanayoyafanya baadhi ya watu, min ta'khiriha, kumchelewesha maiti, wa naqliha min makanin ila akhar, na kumhamisha kutoka sehemu moja kwenda nyingine, kwenda hapa na pale, kama vile ambavyo wanavyofanya ambao si Waislamu. Sawa, eh? Au ikhtiyari yaumin min al-usbu'i tudfanu fihi, au kuchagua siku katika wiki ambayo atazikwa. Tusubiri siku fulani bora, tukamweke kule kule mochwari, tusubiri siku fulani hii basi. Hapana, hiyo aliyokufa ndiyo siku aliyoteuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Fahadha kulluhu khilafu sunna, haya yote yanayofanywa ni kinyume cha mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akasema kama yusannu al-isra'u fil mashi biha, Vile vile inasuniwa kumharakisha wakati wa kutembea naye. Kwa mfano kama makaburi yako karibu, kwa hiyo tunambeba tu, tunabeba jeneza lile tunakwenda nalo. Kwa hiyo wakati tunatembea, basi ni sunna ile kumharakisha athnaa hamliha, wakati wa kubeba jeneza lake. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, asri'u bil jinazati, harakisheni jeneza, harakisheni jeneza au mharakisheni maiti kumpeleka kumzika. Fa in taku salihatan fa khairun tuqaddimunaha ilayhi, ikiwa ni maiti mwema basi ni kheri ile mnamtangulizia kheri yake aipate. Wa in taku siwa dhalik, na akiwa ni kinyume na hivyo, kwa maana si mwema, fasharrun tadaunahu an riqabikum, basi ni shari mnaiondoa katika shingo zenu, mnajivua mnajivua na ile shari, msikae nayo. Sawa eh? Hadithi hiyo muttafaqun alayhi, mafikiwa juu yake ni Bukhari na Muslim. Nasema lakin la yakunu isra'an shadidan, bali haiwi kwamba ni isra'an shadidan, yani ni ile haraka sana, yani mpaka labda kukaribia kumwangusha. Haitakiwi iwe hivyo, sawa eh? Haitakiwi iwe isra'an shadidan, haraka sana, bal duna alkhabab, bali iwe ni chini ya mwendo unaoitwa alkhabab. Alkhabab ni darbun min adwi alfaras indama yanqulu ayaminahu wa ayasirahu jami'an, wa yusamma almutadarak aidan. Khabab ni aina fulani ya kukimbia kwa farasi hivi wakati anapogeuka kulia kushoto, ile farasi vile akicheza hivi, sawa eh? Sawa. Kwa hiyo unaonekana pale kwamba si mwendo mkubwa, ile farasi akienda hivi na hivi kama anacheza vile. Kwa hiyo ule ndio unaitwa khabab. Kwa hiyo huyo chini ya ile duna khabab, chini ya ule mwendo wa farasi ambao anakwenda taratibu, kama ikhtarahu baadhi ulama, kama walivyochagua hayo baadhi ya maulama. Sawa eh? Tupo pamoja mashekhe. Tayib, anasema wa ala alhamilina liljanazati as-sakinatu walwaqar, nani juu ya wale wanaobeba, inawajibikia wale ambao wenye kubeba jeneza kuwa na utulivu na upole, kuwa na utulivu na upole, wa adamu raf'i sauti, na kutonyanyua sauti, kwamba wasinyanyue sauti juu, la biqira'atin wala bighaira, si kwa kusoma wala si kwa dhikri nyingineyo. Kwa maana unaweza ukaleta si kwa sauti kubwa sana, kwa sababu ni wakati wa mazingatio zaidi wa kifo. Nasema liannahu lam yathbut ani nabii sallallahu alayhi wasallam fi dhalik, kwa sababu haikuthibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam chochote katika hayo. Waman fa'alahu faqad khalafa sunna, na atakayefanya hivyo basi itakuwa amekwenda kinyume na sunna na mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nimeiona fatwa moja ya Al-Azhar Sharif katika masala haya, iliulizwa kuhusiana ma hukmu qiraati al-Qur'ani wadh-dhikri bi sautin murtafi'in athnaa tashyi'i al-jinaza. Iliulizwa katika Al-Azhar Sharif ni ipi hukmu ya kusoma Qur'ani na kuleta dhikri kwa sauti ya juu wakati wa kushindikiza maiti? Wakasema Al-Azhar Sharif, as-sunnatu fi tashyi'i al-janaza as-samtu wat-tafakkur wal-i'tibar, sunna na mwenendo wa Mtume sallam katika kushindikiza maiti ni kunyamaza na kufikiria na kuzingatia. Nasema wa hadha hadiyu nabii sallallahu alaihi wasallam, na huu ndio mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasahabi alkiram, na ndio mwenendo wa masahaba watukufu, wa alaihi amalu la'immati alarbaa, na kwa mwenendo huu wameshikamana nao wale maimamu wanne ambao ni maarufu, Abu Hanifa, Malik, Shafi'i na Ahmad. Haithu qala sallallahu alaihi wasallam, pale aliposema Mtume sallam, la tattabi'i aljinaza au la tutba'u aljanazatu bisautin wala nar, kwamba halisindikizwi jeneza kwa sauti wala kwa moto. Tusisindikize kwa sauti wala kwa moto hivi kawa kama mwenge. Haitakiwi tufanye hivi. Waqala Ibn al-Mundhir, na akasema Ibn al-Mundhir katika wanazuoni wa Kishafii, rawaina an Qais bin Abbad, tumepokea kutoka bwana Qais bin Abbad annahu qala, kwamba yeye amesema, kana ashabu Rasulillah sallam, walikuwa masahaba Mtume sallam, yakrahuna raf'a sauti inda thalath, walikuwa wakichukia kunyanyua sauti katika maeneo matatu. Inda aljanais, katika majeneza, kwa maana kubeba jeneza na maiti, wa inda dhikri, na wakati wa kuleta dhikri, wa inda alqitali, na wakati wa mapigano baina ya Waislam na wasiokuwa Waislam. Na akanukuu pia kutoka kwa Al-Khatib Ash-Sharbini Ash-Shafi'i rahimahullah akasema, qala fi al-Majmu', akasema Imamu Nawawi katika Al-Majmu', wal mukhtaru bali as-sawab, na iliyochaguliwa kauli bali ya uhakika na ya kupatia, makana alaihi salaf, ni yale waliokuwa nayo waja wema waliopita, mina sukuti fi hali sairi ma'al jinaza, kwamba kunyamaza katika hali ya kutembea na maiti. Wala yarfa'u sautahu biqira'atin wala dhikrin wala ghairiha, na wala asinyanyue sauti yake si kwa kusoma Qur'ani wala kuleta dhikri wala mengineyo, bali yashtaghilu bitafakkuri fil maut, bali atashughulika katika kufikiria zaidi mauti, wama yutaallaqu bihi, na yale mambo ambayo yanayohusiana na kifo. Anasema wama yafaluhu jahlatu alqurra bitamtit wa ikhraj alkalami an mawdu'ihi faharamun yajibu inkaruhu. Anasema na wale ambayo wanayofanya baadhi ya wanaosoma na kutoa maneno katika maudhui yake, basi ni jambo lisilofaa, ni haramu ambayo inafaa kukemewa. Kwa hiyo akamalizia kwa kusema yattadhihu lisaili, inabainika kwa muulizaji, anna almamnua huwa rafu sauti biqiraati alquran, kwamba kilichokatazwa ni ile kunyanyua sauti kusoma Qurani, kuleta dhikri wakati wa kushindikiza. Amma dhikru sirran fala shay'a fihi, ama kuleta dhikri kwa siri hakuna ubaya, na ndivyo inavyotakiwa kwamba Muislamu asikae kimya kimya, lete dhikri kwa siri kama ilivyopokewa kutoka kwa Ibn al-Muflih al-Hanbali anasema, yusannu dhikru wal qira'atu sirra, na inasuniwa kuleta dhikri na kusoma kwa siri, wa illa samt, la si hivyo ni kunyamaza. Wa yukrahu raf'u sauti walau bilqira'ati ittifaqan, na ni makruhu kunyanyua sauti hata kwa kusoma tu hivi kwa makubaliano. Na hii hata ikiwa msikitini mathalan, utamkuta mtu anasoma Qur'ani kwa sauti kubwa huku wengine wanasali au wananao wanataka kusoma. Kwa hiyo badala ya watu kusoma sasa inabidi wamsikilize wao au kujishughulisha na mambo mengine, wamsikilize yeye. Kwa hiyo jambo hilo si jambo barabara. Wakasema wanazuoni, wala yajuzu linnisai alkhuruju maa aljinaza, na wala haifai kwa wanawake kutoka na maiti, sawa Lihadithi Ummi Atiya, kwa hadithi ya bibi Ummi Atiya, haifai wanawake kutoka na maiti wakabeba tena wakenda maskoni.
Bibi Ummi Atiya anasema nuhina an ittibai aljanaiz, tumekatazwa sisi kufuata majeneza, tumekatazwa sisi. Hadithi hii rawahu al-Bukhari wa Muslim. Fahamlu aljinazati wa tashyi'uha khasun birrijal, amali hii ya kubeba jeneza na kulishindikiza ni makhsusi kwa wanaume. Wa yukrahu lilmushayyi'i, na ni makruhu kwa yule msindikizaji, aljulus, kukaa, hatta tudaa aljinazatu ala al-ardi, mpaka liwekwe lile jeneza chini, ndipo kama na yeye kukaa akae. Lakini kitendo cha kukaa yeye kabla ya jeneza, basi kama vile kuto kulipa heshima yake, na ndo kama vile katika njia tunatakiwa tukiona jeneza tusimame, kwa maana kama ulikuwa unatembea hivi basi simama ulipishe lipite kwanza, au kama umekaa simama, sawa eh? Hizo ni katika adabu za kushirikiza jeneza. Anasema linahi sallallahu alaihi wasallam anil julusi hatta tudha, wakatazo lake Mtume sallallahu alaihi wasallam kukaa mpaka jeneza lile liwekwe, sawa eh? Mpaka jeneza lile liwekwe chini, pale ndipo tunaposema kwamba sasa hivi tunaweza kukaa. Hadithi hiyo akhrajahu al-Bukhari wa Muslim, imetolewa na Imam Bukhari na Imamu Muslim. Kwa hiyo natumai inshallah tutakuwa tumefahamu sasa namna ya kubeba maiti na namna ya kutembea kwake. Inshallah katika darsa ijayo tutakuja kuangalia masala ya 8 ambayo inaeleza dafnul mayyit, namna ya kumzika maiti, wa sifatul qabri, na sifa inavyotakiwa kaburi liwe, wama yusannu fihi, na yale yanayosuniwa katika kaburi hilo. Kwa hiyo kwa leo tufikieni hapa. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallama wa barak ala abdihi wa rasulihi an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Naam, kama kuna swali, maswali matatu tu inshallah.
Kuhusu suala la Mtume sallallahu alipomswalia mama alikuwa
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam alipokwenda kumswalia yule mama ilikuwa kashazikwa tayari, na masahaba aliona tabu, ilikuwa usiku kwenda kumgongea Mtume sallam, kwa hiyo akamswalia akaenda kumzika. Sasa Mtume sallam alipokuwa haoni zile harakati za yule mama, kauliza yuko wapi? Sema tayari tushamzika. Kwa nini hamkunambia? Dulluni ala qabriha, nielekezeni katika kaburi lake. Kwa hiyo akaenda akamsalia. Kwa hiyo akaenda kaburini akamsalia. Kwa hiyo hata na sisi kwa mfano tumechelewa maziko, basi tunaweza kwenda kumsalia yule maiti pale kaburini, sawa? Naam, kwa sharti iwe pale alipofariki, wakati anafariki, iwe wewe ni katika watu wanaowajibikiwa kumswalia. Tumeelewana hapo? Yaani siwe kwamba labda amefariki babu yako huko tokea wewe hujazaliwa ukasema kwamba ndio ukamswalie sasa hivi. Au ulivyokuwa mchanga au ulivyokuwa mdogo. Kwa maana anafariki na wewe unawajibikiwa kumswalia. Kwa hiyo pale unaweza ukaenda ukamswalia kama anavyosema. Naam. Wa alaikum salam.
Siku hizi wanawake kawaida kuwa wana msiba wa magoma kusoma kwa sauti fulani na shughuli nyingine inakuwa.
Kitendo cha wanawake kupaza sauti zao kwenye maziko, ikiwa ni kwa dhikri au kwa dawa, si kitendo kizuri kama wanavyosema wanazuoni, kwa sababu sauti ya mwanamke haitakiwi ipae sana, haitakiwi ipae kwa sababu inaleta fitna, kama ambavyo alivyokatazwa wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao ni mama zetu, Kwa hiyo akaambiwa fala takhda'na bilqawli, msiregeze maneno, fayatma'a alladhi fi qalbihi marad, akajenga matumaini yule ambaye katika moyo wake kuna maradhi. Wa qulna qawlan ma'rufa, nasemeni maneno yalikuwa ni mazuri. Sawa. Allahu a'lam. Tumalize. Wa alaikum salam. Ndio. Shakufahamu. Mtu akisema kwamba nizikwe alikozikwa mtu fulani na uwezekano huo upo, hakuna ubaya kwenda kupelekwa kuzikwa, madamu uwezekano upo na hakuna taklifa, ni jambo tu la kupeleka akazikwa, hakuna ubaya, kwa sababu kutekeleza wasia ni jambo la wajibu. Sawa. Kwa hiyo kitu ambacho kimekatazwa ni ile kwamba tena jambo la kukalifisha. Kwa mfano, mimi nikifa bana ni kanizikeni Madina kule au Maka, jambo ambalo pengine haliwezekani, hapo itakuwa ni shida. Lakini ikiwa ni jambo linalowezekana basi ni vizuri kutekeleza, lakini pia lisilete taklifa. Kwa mfano mtu amekufa hapa Zanzibar akasema kwamba nikazikwe huko mikoani huko kwetu huko, sawa, au nikazikwe Pemba ndo kwetu, au Pemba akasema nikazikwe Unguja ndo kwetu, hiyo itakuwa na taklifa, si jambo jema kuweka wasia wa namna kama hivi. Sawa.
Swali jingine,
Tumefunga lakini maswali.
na unakwenda maiti unakuta kishazikwa tayari, nyie mmetoka safari, sio mmetoka Dar es Salaam, lakini mmekuja hapa, mmekuja zenu Unguja, mmewahi maiti ameshazikwa na nyie wana familia, mkasema hata mkatoka zenu mpaka Kwerekwe pale, mkaingia ndani na kaburi lake ili hapa, mkaswali, mkamswalia pale mbele ya kaburi lake hapa, mkaeka jamaa, mkaswali swalatul maiti, ile inajuzu.
Ndio hivyo tulivyosema kwamba umechelewa kudiriki yale maziko mpaka akishazikwa, basi umekuja, fursa hiyo ipo ya kwenda kumswalia, ikiwa ni mmoja mmoja au ikiwa ni jamaa inshallah.
Kuna ile la usalli ala almaqabir
Salatu ala almaqabir ni kitu chengine, kwa maana kuswali zile swala za kawaida, sawa, lakini swala ya maiti ndio pahala pake kuswaliwa makaburini tayari. Wallahu a'lam, sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasallam.